Bisharaf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia tena katika kuelezana faida ambayo inapatikana katika Sura Al-Hashr kupitia kitabu chetu hichi, Kitabul Musabbiati Tuhfatul Abrar. Hadithi ya leo Bwana Mtume anasema wa akhraj Thalabi an Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah qala, Bwana Mtume Muhammad anasema man qaraa suratul Hashr ila akhiriha law anzalna hadha alquran ala jabalin, mtu yoyote atakayesoma suratul Hashr mpaka kwenye aya inayosema law anzalna hadha alquran ala jabalin, ukianza kusoma mwanzo wa suratul Hashr mpaka katika aya hiyo inayosema law anzalna hadha alqurani, Mtume akasema fa immata fi lailatihi, mtu atakayekufa siku hiyo akiwa akasoma sura hii, basi matan shahida, mtu huyo atakuwa amekufa shahidi. Kwa Suratul Hashr ukisoma kuanzia mwanzo mpaka aya inayosema lau anzalna hadha alqur'ani ala jabalin, ukifa katika siku hiyo basi utakuwa umekufa shahidi. Lakini pia akhraja Tirmidhi min hadithi Maqali ibn Yasar anna Rasulullah qala, Bwana Mtume anasema man qaraa hina yusbih thalatha marrat, man qaraa hina yusbih thalathatu ayat min akhir suratul Hashr, Mtume anasema mtu atakayesoma wakati wa asubuhi aya tatu za mwisho za suratul Hashr, aya tatu za mwisho za suratul Hashr ukisoma mara tatu wakati wa asubuhi, wakila Allahu ta'ala bihi 70,000 malakin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuteremshia malaika 70,000 wote yusalluna alaihi, wanamswalia mtu atakayesoma aya za mwisho ambazo tatu za suratul Hashr, hata yumsi, malaika watakusalia mpaka wakati wa mchana. Waman qara'aha hina yumsi, na mtu atakayesoma aya tatu za mwisho za suratul Hashr wakati wa asubuhi, akisoma wakati wa jioni, basi kana bitilka almanzila, mtu atakuwa katika makazi ya peponi. Aya za mwisho za suratul Hashr ukizisoma wakati wa asubuhi mara tatu, basi Allah atakuteremshia malaika 70,000 watakuswalia mpaka wakati wa jioni. Na ukizisoma wakati wa jioni, malaika 70,000 watakusalia mpaka wakati wa asubuhi, na utakuwa ni katika mtu wa peponi. Aya tatu za mwisho za Suratul Hashr, hizo ndo faida zake. Inshallah anatuambia faya akhi salih, ewe mja mwema, hadhihi nubdhatan min fawaida Suratul Hashr, hii ni sehemu ndogo tu katika faida za Suratul Hashr. Basi fajtahidu fi tilawatiha, jitahidi kuisoma sura hii walau maratan, walau mara moja tu, kula yaumin, kila siku, tafuzu, utafaulu. Suratul Hashr ukiisoma hii, basi faida zake ni hizo, malaika 70,000 wanakuteremkia wewe, kisha wanakuswalia, na Mwenyezi Mungu atakukinga na mabalaa mpaka wakati wa jioni. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, tusiache kusoma sura hii ili tupate faida hizo insha Allah. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.